A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bifadlillah, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Ndugu Waislamu, wanafunzi wenzangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka rehma zimwelekee nabii wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, siku ya jana katika mazungumzo yetu kuhusiana na kiyama tumeishia katika kugusia baadhi ya fikra walizokuwa wakizitoa wale wapinzani wa siku ya kiyama. Lakini katika kuzigusia fikra zile hatujamaliza natija yao walioichukua baada ya kukataa siku ya kiyama. Watu hawa kama tulivyoona jana, kwa sababu tumesema jana na kuendelea, tutaanza kuingia rasmi katika dalili za kuthibitisha uwepo wa kiyama. Lakini tukaanza kugusia fikra ambazo wanazo pale wanapokataa siku ya kiyama. Fikra ya kwanza waliokuja nayo, walikuja na fikra ya kusema kiyama hakipo, kiyama ni dhana na dhana haina mashiko, yenye mashiko ni yaqini 100 kwa 100, dhana ni 50 kwa 100. Kwa hiyo dhana haina mashiko. Inna dhunnu illa dhanna wama nahnu bimustayqinin. Lakini katika fikra hii jana tukasema kwamba hatuwakosoi katika fikra hii, kwa sababu si lazima kila unachokiambiwa ukikubali bila ya kukihoji. Kwa hiyo kuhoji kwao huku kwamba dhana au kukataa kiyama katika mfumo wa kwanza hakuna makosa. Makosa yalikuja pale ambapo tu hawakutafuta dalili. Makosa yalikuja walivyokataa kiyama, walihitajika watafute dalili, lakini hawakutafuta dalili. Walikuja kukataa kiyama moja kwa moja, wakaja na fikra wakasema ni ngano za kale, kiyama hakuna, ni asatirul awwalin. Hapa ndipo walipokosea. Sasa kama kiyama ni asatirul awwalin, yule anayezungumza atahesabika vipi kama kiyama ni ngano za kale? Wakasema huyu anayezungumza kiyama, anayetuambia kwamba kuna siku ya kiyama, huyu ni majunun. Anayesema kiyama kipo tunamuita mwendawazimu, kwa sababu kama kiyama ni dhana, kama kiyama ni asatirul awwalin, maana yake anayekuja kuzungumza ngano za kale kwamba zitakuja baadaye, huyu ni majunun. Wakaja na kauli hii wakasema sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Aya ni ndefu. Mwenyezi Mungu anasema waqala alladhina kafaru hal nadullukum ala rajulin yunabbiukum idha muziqtum kulla mumaziqin innakum la fi khalqin jadid. Nikwambieni kwamba kuna mtu anayesema kwamba tukichanwa au tukisambaratika kiungo hiki kawa kiko kule na kingine kiwe kule vitakuja kukusanya. Nikwambieni mtu huyu ni nani? Aftara ala Allahi kadhiba, amemzushia Mwenyezi Mungu uongo, au kama hakumzushia Mwenyezi Mungu uongo, ambihi jinna, atakuwa ni mwendawazimu. Balil ladhina, Mwenyezi Mungu anawajibu anawaambia, balil ladhina la yu'minuna bil akhirati fil adhabi wa dhalalil ba'id, wale ambao hawaamini kiyama wapo katika adhabu na upotevu wa hali ya juu. Lakini walikuja kumjibu au kuja kumwambia Bwana Mtume, kwa vile yeye anazungumza asatirul awwalin, anakuwa ni majunun, majawabu yao yatakuwa ni marefu. Na ninachokiomba tu tuhudhurishe fikira zetu, kwa sababu haya mabahith saa nyingine anakutana na dalili ngumu. Kama utakuwa kidogo una fikra ya nje, unaweza usielewe, ukalaumu, ukaona kwamba darsa haieleweki. Sasa kama itakuwa ni mwendawazimu anayezungumza fikra hizi, Jawabu nini? Maisha ni haya haya, hakuna maisha mengine. Ina maana mimi nikiua, nikidhulumu, nikiiba, hakuna adhabu. Na tabani ukirudi katika ulimwengu wa leo utakuta wengi wanafikira kama hizi, wanakataa kiama ili waweze kudanganya nafsi zao wafanye watakayo. Kuna watu katika maisha ya leo katika Qur'an Suratul Baqara walikuja kudai kwamba wao ni watoto wa Mwenyezi Mungu, nahanu abnaullah, ambao ni Wayahudi. Mpaka leo watu hawa itikadi yao bado wanayo, wana imani kwamba asiyekuwa Myahudi ni mnyama, na ukimuua, ukimfanya lolote huna dhambi. Utakuta leo wanawaua wa Palestina sana. Kwa nini? Wana ile itikadi kwamba wao ni watoto wa Mungu na wao hawaadhibiwi kwa lolote lile. Sasa hii fikra inawajenga namna hiyo waweze kufanya madhambi watakayo. Kwa hiyo walipokuja kugundua au walipokuja kufikiri katika fikra zao kwamba ni asatirul awwalin, anayezungumza ni majunun, wakasema maisha ni haya haya. Wa idha tutla alaihim ayatuna bayinati ma kana hujjatuhum illa an qalu utu bi abaina in kuntum sadiqin. Lakini vile vile wakasema kwamba maisha tunayoishi ni haya haya, wala hatuna maisha mengine. Wa idha tutla alaihim ayatuna qalu ma hadha illa rajulun yuridu an yasuddakum amma kana ya'budu abauna. Kwa hiyo in hadha illa sihrun mubin. Lakini katika fikra nyingine walikuja na wazo, naomba kidogo tuwe makini katika ili wazo walilokuja nalo. Walikuja wakasema, kama kweli mnasema kiama kipo, ina maana mnasema Mwenyezi Mungu anaweza kila kitu. Sawa eh? Mwenyezi Mungu anaweza kila kitu, kwa sababu fikra iliyokuja kwamba Mwenyezi Mungu hashindwi na lolote ni kun fayakun. Basi tungeomba huyo Mungu wenu ambaye mnasema anaweza kila kitu atuumbie Mungu mwingine kama yeye. Umeelewana eh? Mwenyezi Mungu aumbe Mungu mwingine kama yeye. Ana uwezo huo? Eh? Mungu wenu sana uwezo wa kuleta kiyama, akusanye mifupa ya yule na yule, alafu amwadhibu kwa adhabu ambayo kila kitu kinahudhurishwa mbele yake. Ana uwezo mmoja tu wa kutuumbia Mungu kama wenzake au kama yeye. Jambo hilo nalo. Au kama hana uwezo huo, tunahamia katika stage nyingine. Jamani, ulimwengu ni mkubwa eh? Dunia ni kubwa sana, japokuwa mbingu ni kubwa kuliko dunia, lakini ala kuli hal dunia iliyoko upande wa maji na nchi kavu, kama ana uwezo atujalie dunia hii iingie katika yai yai la kuku, dunia iingie katika yai na watu waendelee na shughuli zao kama kawaida. Mwenye kiwanda, wenye magorofa yao, anayekwenda kuvua, anayekwenda kwa ndege, lakini wawe ndani ya nini? Ya yai. Kama ana uwezo Mungu wenu afanye mambo kama haya. Na fikira hii ikakujia kama Muislamu kwa haraka haraka, unaweza kukosa majawabu ukaanguka. Sasa hawa walikuja kukataa kiama na wakatoa challenge kama hizi. Maulamaa katika kujibu fikra kama hizi, kwa sababu zimekuja baada ya zama za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam, fikra kama hizi. Katika fikra ya kwanza ya kuumba Mungu mwingine, maulamaa wa Kiislamu wakawaambia, swali lenu ukilirudia ndani lenyewe lina jawabu, kwa sababu wewe unapokuja kuniambia kwamba Mungu wako ana uwezo wa kuumba Mungu mwingine, kile kitendo chako tu cha kuuliza kuumba, maana yake atakayeumba si nani? Sio Mungu. Mungu haumbwi. Tuna kitendo kuumba, anayeumbwa muumbaji, yani fi'lu, fa'ilu na nani? Maf'ul. Kitendo, mtendaji na mtendwa. Sasa atakayekuja kutendewa ambaye ni mafuul atakuwa ni fa'il pia? Hawezi kuwa fa'il, lazima atakuwa ni makhluk. Kwa hiyo hawezi akaumba. Atakayeumbwa pia muda ule ule anakuwa nani? Ni kiumbe, hawezi akaitwa ni Mungu.
Atabakia Mwenyezi Mungu ni mmoja, alwahidul qahhar. Sallu ala Muhammad wa alihi. Katika fikra ya pili ya ulimwengu utiwe katika yai ambayo waliiona ni kubwa sana, fikra hii jamani, tuna kanuni katika falsafa inasema ile madhurufu lazima iafikiane na dharufu. Sawa eh? Madhurufu lazima iendane na nini? Na dharufu. Yaani kama unataka uweke maji katika ndoo ya lita 20, lazima yale maji yanayowekwa katika ndoo ya lita 20 yawe yenyewe ni lita ngapi? 20. Ukija kutuletea lita 40 unataka ziingie katika lita 20 au ndoo ya lita 20, unahitajia ndoo kwanza uikuze, alafu uweze kuingia lita ngapi? 40. Sasa wewe unamkataza Mungu asikuze yai na unataka liingiziwe ulimwengu mzima likiwa liko katika hali ile ile, itawezekana? Au tutoke katika mfumo namna hiyo? Walihitajika warudi katika yai, waliulize yai, una uwezo wa kubeba ulimwengu? Si kurudi kwa Mwenyezi Mungu wamwambie Mwenyezi Mungu una uwezo wa kutia ulimwengu katika nini? Katika yai. Kwa hiyo mushkeli hauko kwa Mungu, mushkeli uko kwa nani? Kwa yai. Yai limeshindwa kwa sababu halina uwezo lenyewe, twaka imekosekana kwa yai, lakini Mwenyezi Mungu ni muweza wa kila kitu. Kwa hiyo ukitaka kitu kiendane, kipewe ule uwezo wake, kitanuliwe, kikae katika hali ya kupokea ulimwengu, ndio kiingie nini? Ulimwengu. Lakini yai lenyewe halina uwezo. Kwa hiyo lingepewa ule uwezo litanuke, lingetanuka, lingebeba nini? Ulimwengu. Lakini likikaa katika hali ile ile bado halijafanya kazi. Kwa hiyo mushkil upo katika yai, yai limeshindwa. Tumeelewana eh? Sasa hawa walikuja kukataa kiyama, walikuja kutoa natija, wakasema kwamba waqalu ma hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya wama yuhlikuna illa dahr. Wakatoa natija kwamba hatuna maisha mengine ni haya, ma hiya illa hayatuna dunya, maisha yetu ni ya dunia peke yake. Wama yuhlikuna illa dahr, ulimwengu ndio utakaotuangusha, lakini hatuna maisha mengine. Hii ni mishkeli aliyotoa na majawabu yao tunayo mengi sana. Mimi nimegawanya katika mfumo wa majawabu au makundi matano, na tumezungumza juzi, kama sikosei ni juzi ama jana, kwamba dalili zetu lazima zielemee katika Qur'ani zaidi, kwa sababu tupo katika Rabiul Qur'an, msimu wa Qur'ani ambao ni shahru Ramadhan. Dalili ya kwanza ya kuwaonyesha kwamba hawa wamekosea tutaitoa katika aya zile ambazo zinazozungumza uumbaji wa kwanza, ay ayatu khalqil awwal, uumbaji wa kwanza. Yani kama Mwenyezi Mungu aliweza mara ya kwanza kuumba, basi kurudishia hakuna tatizo, kwepesi. Dalili ya pili itatoka katika shumul al-qudra al-ilahiyya, Mwenyezi Mungu kwamba ana uwezo wa kila kitu, kudra yake ni shamil katika kila kitu. Dalili ya tatu itatoka katika ayatu ihya'il ardh, Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kuhuisha ardhi. Kwa hiyo kama ana uwezo wa kuhuisha ardhi na ametuonyesha ulimwenguni yanaendelea kutokea, kwa hiyo kuhuisha kiyama au kuleta kiyama ni jambo jepesi. Dalili ya nne itatoka katika marahilul janin, ile mimba inapoanza, inavyojiunda alaka, nutfa, mpaka ikafika nini, kasauna idhama lahma, mpaka akawa ni binadamu. Kwa hiyo huyu alianzishwa katika mfumo wa namna hii kuja kufa alafu kurudishiwa jambo jepesi, wa huwa ahwanu alayhi, ni vyepesi mno. Na ya tano tutakuwa katika audi twaqa, tutakuja kuzungumza zaidi haya, lakini tutabaruku na hii dalili ya kwanza kwa leo ambayo ni khalqil awwal, uumbaji wa kwanza. Mwenyezi Mungu yeye ndio kaanza kuumba, kwa hiyo kuja kurudishia ni vyepesi. Yaani mathalan tuna fundi aliyetengeneza gari au aliyebuni chombo cha kumhamisha mtu kumpeleka sehemu nyingine ambacho ni nini? Ni gari. Kabuni fikra hiyo ipatikane.
Huyu fundi anapokuja kuchangua kila kitu, au unapokuja gari yako chombo kile kiko kule na kingine kiko huku, ukamuuliza kwamba una uwezo wa kurudishia, inaonekana wewe una mushkeli katika fikra yako, kwa sababu yeye ndiye kaunda fikra ya kuwepo nini gari. Na maana kurudishia ni kwepesi mno kuliko nini kuliunda. Ndio maana Mwenyezi Mungu anawaambia wa huwa ahwanu alayhi. Bali katika aya nyingine pale Mwenyezi Mungu anapochoka na wao katika fikira zao anawaambia antum ashaddu khalqan amisamaa, nyinyi ndio wagumu au mbingu? Kwa sababu mbingu tumeziumba, mnafikiria nyinyi wadogo wadogo, mnafikiria kwamba hamuumbi tena. Mwenyezi Mungu anawajibu, anawaambia banaha, tumeijenga. Antum ashaddu khalqan amisamaa banaha. Ala kulli hal, aya zinazoonyesha dalili ya kwanza kwamba Mwenyezi Mungu ndio kaanzisha. Alikuja yule tunamuita nani? Ubay bin Khalaf. Katika baadhi ya riwaya nyingine zinasema ni Asi bin Wa'il. Katika baadhi ya riwaya vile vile anaitwa ni Umayya bin Khalaf. Alikuja kwa Bwana Mtume na mfupa akimwambia may yuhyi al-idhama wa hiya ramim, ni nani atakayefufua mfupa huu ile hali ushaoza mfupa huu? Akajibiwa kwa jawabu dogo sana, ile aya inayosema wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqa qala man yuhyi al-idhama wa hiya ramim. Jawabu likaja kul yuhyiha alladhi anshaaha awwala marra. Lakini katika kumnukuu alinukuliwa katika mfumo ambao ni fikra kana kwamba mdhalili. Unajua, unaweza ukamnukulia mtu fikra katika kuinukuu mwenyewe tu akahisi kwamba huyu anainukuu fikra hii haiungi mkono. Mfano, ukamkuta mtu anasema kwamba Nabii Muhammad si mtume. Wewe unakuja kunukuu ile fikra, vile utakavyoileta mimi nitaelewa kwamba wewe huiafiki, bali umeileta fikra kama fikra kwamba kuna mtu fulani haamini kwamba Mtume Muhammad ni mtume. Mfano, ukaja ukasema eti fulani anasema Muhammad si mtume. Ile eti inatilia maanani kwamba wewe huiamini ile fikra. Lakini ukija ukiileta kama ilivyozungumzwa, Mtume Muhammad si mtume, inaonekana wewe unaliafiki na wewe unakubali kwamba Mtume Muhammad si mtume. Sasa Mwenyezi Mungu alipokuja kunukuu fikra iliyotolewa kwamba hakuna uwezo wa kurudisha mfupa ule, Mwenyezi Mungu amenukuu katika namna ambayo haiafiki ile fikra. Angalia aya, msuko wa aya unaokuja. Qala man yuhyi al-idhama, ameanza Mwenyezi Mungu, wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqa. Hii wa nasiya khalqa, taban Qur'ani na mfumo wake, lakini nakuletea fikra tu. Hii wa nasiya khalqa ni kama ile ya kwako eti, yani anakuja kutuambia kwamba nani atakayefufua mfupa, lakini hali ya kuwa amesahau chanzo chake cha nini, cha kuumbwa. Wanasia khalqa, bado ni swali hili. Wanasia khalqa, kasahau chanzo chake alikuwa wapi? Katika kusahau, maulama wanasema ima atakuwa amesahau kweli au ameshushwa katika manzila tu nasi. Ima atakuwa amesahau au kwa vile tu ameondoa fikira zake salama, akawekwa katika mazingira ya mtu aliyesahau. Na kusahau khalq, ima amesahau nutfa kwamba ametokana na nutfa, tone la manii, au amesahau kwamba ametokana na nini, na udongo. Ala kuli hali, moja katika fikira hizo hamna neno, lakini kiujumla ni kwamba amesahau chanzo chake. Mwambie kwamba aliyekuumba mara ya kwanza ndiyo yule yule atakayekurudisha kwa mara ya pili. Malizia kwa fikra katika kuitolea tafsiri zaidi aya hii kwenye mantiki, katika masomo ya mantiki tuna somo au kuna mada inaitwa qiyasul aulawi. Kuna mada ambayo tunaita nini? Qiyasul aulawi. Qiyasul aulawi Qiyasul aulawi ni kama hii inayopatikana katika aya hii kwamba aliyeweza kubwa ana uwezo wa kufanya dogo. Kama Mwenyezi Mungu aliweza kukuumba wakati haujakuwepo, yani alikuanzisha, ina maana kukurudishia ni vyepesi mno. Au kama yule fundi, kama aliunda fikra ya kuwepo redio au kuwepo gari, kuja kurudishia gari ni ahwanu alayhi. Hii tunaita nini? Qiyasul aulawia katika mantiki. Au kwa mfano mwingine, unaenda kwa ndugu yako anakuambia usiingie hata sebleni, eh? Usiingie sebleni kwangu. Ina maana ni aula zaidi usifike wapi? Chumbani. Kama ulikataza sebleni, ina maana chumbani ni aula, huwezi kufika. Au usifike getini, ina